Je, uko poa mtazamaji wa Lokoma TV? As usual, I go by the name El Nino, the Garden Poison Voice. Instagram ELNINO_poisonvoice. Niko nyuma ya kipaza sauti hiki cha Lokoma TV. Ili kuendelea kupata exclusive na golden infotainment zote za toju kila siku, hakikisha umesubscribe kwenye YouTube channel yetu Lokoma TV, lakini pia tufollow kwenye Instagram page yetu pale Lokoma TV underscore. Utakuwa umetisha tisha sana. Niko na brother Mr. Pimbi, tunapiga naye story leo, tutapata kufahamu vitu vingi vingi sana vinavyoendelea kwenye industry, kwa sababu industry for now ni ya moto. Wanaotishwa wametishwa, wanaofurahishwa wamefurahishwa. Brother, inakuwaje?
Gudi gudi mzee baba, mambo ni aje?
Afresh heshima yako.
Tunamshukuru Mungu, alhamdulillah. Hata katika mapenzi kuna mtu unakuta na mahusiano na mtu lakini yeye anampenda, lakini kila siku anampiga. Lakini kumpiga kwake sio kwamba hampendi. Na wale watu wanadumu milele, kila siku wanapigana, lakini wanadumu milele. So wale mahusiano yao yapo kwenye kasumba ya kupigana. Kwa hiyo hata mashabiki wanaotukana kwangu mimi ni mashabiki zangu, ila isipokuwa kasumba yao ni kutukana. Kwa hiyo mimi siwezi kuwachukia, nawapenda. Na wapo wale mashabiki ambao kasumba yao sio kutukana, wao ni kusifia. Siwezi kuwachukia, nawapenda pia zaidi. Kwa hiyo wote ni mashabiki tu.
Okay, umegusa kidogo kwenye masuala ya mahusiano na nini. Let's talk kwenye mahusiano kidogo. Wewe una family na mambo yanaenda sawa. Kwenye jamii yetu tunaoishi kuna maofisi, kuna kila kitu.
Nipige picha Mr. Pimbi
Wewe unapoona mahusiano yanaendelea kati ya boss na mfanyakazi wake, take yako ni ipi kwanza?
hapa hapa ni aibu.
Tuanzie hapo.
Unajua dunia sasa hivi imebadilika sana. Watu wengi sana wanajaji mahusiano kwa kuangalia mazingira ya nyuma ya zamani. Umeelewa? Siku hizi watu wanaweza kujishikilia kwenye mahusiano. Siku hizi watu wanaweza wakafanya kazi sehemu moja, wakawa na mahusiano aina moja na mambo yakaendelea. Tumewahi kuona kwa Kanumba akiwa na Wema Sepetu wanafanya kazi na zinaendelea. Tumewahi kuona kwa marehemu Sajuki na Wastara na mambo yalikuwa yanaendelea na kazi zilikuwa zinaendelea. Tunamuona jamaa mmoja anaitwa Steve yuko na mke wake, nimemsahau kidogo. Lakini siku hizi mahusiano ya ofisi moja yanaendelea. Siku hizi watu wameelimika, unajua, wanajitambua. Kuna watu unakuta wanagawanya kabisa, wakiwa kwenye kazi ni kazi, wakiwa kwenye mahusiano ni mahusiano. So ni vitu ambavyo mkiwa mko serious wote mnaweza kuviendo vizuri.
Sisi umesema siku hizi watu kidogo wamedevelop kwenye masuala haya. Okay, tunaona Diamondplatnumz ana mahusiano na Zuchu. Yule ni kitu, ni mtu na bosi wake. Swali langu linakuja kwenye record label hakuna mtu ambaye waga ana stay forever, yani maisha yake yote. Kuna kutoka, kwa mfano Vanny Boy ametoka anajitegemea tena kwa fresh tu. Unafikiri itakapofika hiyo time ya kumove Zuchu kujitegemea itakuwaje, eh? Kwa sababu wengine walilipa, wengine waliondoka kwa fujo, vitu vinakuwa vingi. Itakuwaje? Kwa sababu wale tayari wana mahusiano kwenye kuachana hapa kibiashara sasa.
Kwa Zuchu itakuwa mbaya zaidi kama ikitokea mahusiano yakiisha akiwa hana mtoto. Lakini akibahatika kupata mtoto, ile ni alama ambayo Diamondplatnumz hawezi kumdhuru Zuchu kwa namna yoyote ile. Na vipengele vyote ambavyo naviona vipo kwenye mkataba havitazingatiwa kwa sababu tayari anakuwa tayari ni mzazi mwenzie. Kwa hiyo Zuchu kama anataka mambo yake yaende sawa, hakikisha amemzalia Diamondplatnumz. Na mimi nikwambie tu, hiyo ndio target ya Zuchu. Labda tu Diamondplatnumz hajajaa na anazingatia, lakini mwanamke yoyote akishaona we ni top na upo kwenye mahusiano naye, imagine Diamondplatnumz anamiliki Wasafi TV, Diamondplatnumz anamiliki Wasafi Radio, kuna ile beti, kuna vitu kibao. Do you think Zuchu atamani kumzalia mtu wa namna ile? Wanawake wana akili sana. Wanataka kumzalia mwanaume ambaye anajua ataweza kukidhi mahitaji yake muhimu na ya watoto wake. Kwa hiyo moja ya vitu ambavyo Zuchu anawishi ni kumzalia Diamondplatnumz. Na moja ya vitu ambavyo Zuchu atajuta akiondoka pale Wasafi bila kumzalia Diamondplatnumz. Hiki ninachokwambia ndio kitu ambacho kiko katika moyo wa Zuchu.
Sasa unafikiri kweli? Kwa sababu katikati pia tulisikia hizo story za kwamba Zuchu ana ujauzito.
Ujauzito hatuwezi kuupima ukiwa bado ni mdogo. Sasa hivi ni ngumu sana kuuzungumzia kwa sababu haya mambo ya ujauzito yamezungumzika sana. Kajala ashawahi kuzungumzia uhusiano na amini ujauzito na Harmonize, lakini end of the day hatuoni chochote. Kwa hiyo unajua ujauzito tuzungumzie ukiwa tayari umeshakuwa mkubwa unaonekana.
Na kwa speed, yani point yangu ni kwamba speed anaenda nao Zuchu ni kwamba anataka kuwa kwenye level kubwa kwenye muziki wake. Na kuna namna ambavyo ukijifungua au kuna namna kidogo lazima udrop, usikilizie mimba ikae vizuri, mtoto akue na nini. Nafikiri anaweza akafanya hivyo ili muziki, kwa sababu target yake kubwa ni muziki wake.
Anaweza vizuri sana. Anaweza, na ukizingatia yupo kwenye lebo kubwa. Unajua WCB ni moja ya lebo ambayo wanajua sana kumbrand mtu, wanajua sana namna ya kumrejesha mtu kwenye mstari. Kwa hiyo Zuchu hata akikaa miaka 5, kama akiamua kurudi, kikubwa ni practice, kwamba wakati ule umekaa unajifungua, unalea, una practice, unaandika, unafanya mazoezi. Zuchu nani Nandy yule pale amejifungua na bado unaona anaimba na anafanya vizuri. Kwa hiyo kujifungua sio sababu. Sababu ni kujipanga. Kuna mwingine anajifungua anashindwa kujipangilia vizuri. Akili inakuwa imechukuliwa kwa asilimia kubwa sana kwenye masuala ya uzazi, anasahau muziki na anaamua kuweka muziki pembeni. So akirudi ni kama anaanza upya.
Okay, juzi tuliwaona yupo kwenye harusi ya Mfumbwe na Diamondplatnumz akasema ya kwamba kuoa ataoa, lakini sasa sio mwanamke mmoja, ni wanawake labda wawili. Na mara nyingi tunamuona Diamondplatnumz huko nyuma kina Zari, kina nani, wengi amezaa nao, alafu hakukuwa na ndoa, yani haikutokea ndoa. Japo na yeye mwenyewe kuna wakati aliwahi kuzungumza kwamba pale kwa Zuchu ndo amefika. Swali langu ni kwamba do you think kweli amefika ndo akaoa Zuchu? Na yale maneno ya juzi ya kusema hawezi kuoa mwanamke mmoja ni safe kwa Zuchu?
Nadhani kuna vitu Diamondplatnumz anavifanya kwa kutafuta trending, lakini ukiangalia ukweli katika moyo wake sio mtu ambaye anafikiria kuwa na wake wawili, watatu, wanne, watano. Ulimwengu wa sasa, tena kwa mtu kama Diamondplatnumz ambaye ametembea sana dunia nzima, amezunguka, amekutana na watu tofauti tofauti, ni ngumu sana kumkuta mtu kama Diamondplatnumz kuwa na future ya kuoa mke zaidi ya mmoja. Kuna vitu Diamondplatnumz anavifanya ama wasanii wanavifanya kwa ajili ya kutafuta trending story wazungumziwe, lakini havina uhalisia. Mimi naamini Diamondplatnumz hawishi kuoa wanawake wawili.